Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, dili la Justin Shonga kuweza kutimkia klabu ya soka ya Simba huenda likawa limeingiliwa kati na mabingwa wa zamani wa Afrika. Hapa nawazungumzia TP Mazembe Englebert ambao nao wameingia kati na kutia dili ama kuweka dau nono mezani kwa ajili ya kuinasa saini ya Justin Shonga ambaye anaitumikia klabu ya Orlando Pirates pale nchini Afrika Kusini, na mkataba wake unamalizika Agosti mwaka huu, na hivyo kuweza kusaka klabu nyingine kwa ajili ya kuendeleza karia yake ya mpira wa miguu. Hii story imekuwa hivi. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, klabu ya soka ya Simba chini ya mwekezaji wake Mohamed Dewji wapo kwenye njia ya kurekebisha kikosi chake, lakini pia kuhakikisha wanarejea kwenye michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja. The same kwa TP Mazembe ambao msimu huu hawajafanya vizuri sana kwenye michuano ya CAF Champions League ambao waliweza kuishia hatua ya robo finali, na mwenyekiti ama mmiliki wa klabu hiyo Bwana Moise Katumbi naye anafanya mabadiliko makubwa ya kikosi, na kama ambavyo wameweza kuanza baada ya kutolewa tu kwenye michuano hiyo waliweza kumtimua kocha mkuu wa timu hiyo, lakini pia inaelezwa yupo kwenye njia ama kwenye mchakato wa kufanya mabadiliko makubwa ya kikosi, kupunguza wachezaji ambao wanaonekana hawana msaada na kikosi, lakini kuleta nyota wakubwa ambao watakuja kuisaidia TP Mazembe Englebert katika michuano ya kimataifa hasa kwa msimu unaokuja. Sasa ukitizama katika nafasi ambayo inaonekana kuleta changamoto kubwa ni eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya TP Mazembe, na inasemekana Justin Shonga ni moja kati ya majina ambayo ameweza kutua mezani kwa Moise Katumbi kama miongoni mwa watu ambao watakuja kuleta ile solution ya eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya TP Mazembe. Na kama jinsi ambavyo tunajua hapa nchini Tanzania, jina la Justin Shonga limeanza kutajwa takriban msimu mmoja uliopita kunako dirisha kubwa la usajili, akitajwa kuweza kutia saini katika kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa nawazungumzia Simba Sports Club ambao baada ya kutoa baadhi ya nyota wake wakiwemo kina James Kotei, Emmanuel Okwi na nyota wengine, basi ilitajwa kwamba Justin Shonga angetua katika kikosi cha mabingwa hao watetezi, lakini haikuwa hivyo. Lakini baada pia ya msimu kuweza kufika katikati msimu huu, tetesi tena za Justin Shonga zikaanza, na sasa hivi anatajwa kuwa kwenye mazungumzo mazito na uongozi wa klabu ya soka ya Simba na CEO wa klabu hiyo ambaye ni raia wa Afrika Kusini Senzo Mazingisa, wakifanya mahojiano ama akifanya taratibu za kuweza kuhakikisha kwamba Justin Shonga ataichezea Simba Sports Club hasa kwa msimu unaokuja. The same pia kwa TP Mazembe chini ya rais wake Moise Katumbi, nao wameweza kuweza kuweka dau nono la kumfanya Justin Shonga ambaye atakuwa free agent mwezi August, basi anatimkia pale maeneo ya DR Congo kwa ajili ya kuitumikia TP Mazembe ya pale nchini Congo. Kwa hiyo huo ndo mvutano ambao umeweza kuanza, lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu, mwenye kisu kikali ndiye ambaye ataweza kula nyama, na maongezi bado yanaendelea baina ya pande zote mbili ambazo zinahitaji huduma ya Justin Shonga, Mzambia huyu kijana ambaye ameonekana kuwasha moto sana kipindi ambacho anaitumikia Orlando Pirates, japo msimu huu amekuwa na changamoto kidogo kutokuwa kwenye fomu ile ambayo alikuwa nayo msimu uliopita, akiweza kunyakua tuzo mbalimbali katika kikosi cha Orlando Pirates, lakini pia akiweza kufanya vizuri sana kwenye michuano ya CAF Champions League na baadaye kuelekea kwenye michuano ile ya CAF Confederation Cup mara baada ya Orlando Pirates kuweza kusukumwa nje kwenye michuano hiyo ya CAF Champions League, akiweza kufunga zaidi ya mabao 4 kwenye msimu ule na kuonesha kiwango cha hali ya juu. Lakini pia kwenye ligi kuu pale nchini Afrika Kusini aliweza kufunga zaidi ya mabao 14, lakini pia kunyakua tuzo mbalimbali kama jinsi ambavyo amekuwa akionekana kwenye baadhi ya picha akionekana kubeba tuzo ambazo alikuwa akishinda anapoitumikia klabu yake hiyo ya Orlando Pirates pale nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo Simba wakaweza kuvutiwa sana na uwezo wa kijana huyu mdogo kabisa kutokea pale nchini Zambia, na profaili yake ni kwamba huyu raia wa Zambia amezaliwa ndani ya klabu amezaliwa pale nchini Zambia akiwa na takribani miaka 24 mpaka hivi sasa, akizaliwa Novemba 5 mwaka 1996. Mwaka huu anaweza kufikisha miaka 24. Novemba 5 anatimiza miaka 24. Ana urefu wa takriban mita 1.79 na uzito wake ni kilogramu 65, na inaelezwa kuwa klabu ya soka ya Simba ipo kwenye hesabu kali kabisa za kuweza kuinasa saini yake, na dau ambalo limeweza kutangazwa ni dau la takribani shilingi milioni 800 za Kitanzania ambazo ndizo zitaweza kumshusha Justin Shonga katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini huyu Justin Shonga Jiunga na Orlando Pirates akitokea klabu ya Nkwazi FC ya pale nchini Zambia na aliyokuwa akipiga kipindi hicho msimu wa 2015-16. Kwa hiyo alihamia Orlando Pirates msimu wa 2016-17, lakini klabu yake hiyo ndo alifikia makubaliano na Orlando Pirates, klabu inaitwa Nkwazi FC ya pale nchini Zambia. Lakini pia katika profile yake ameshawahi kuitumikia timu ya taifa ya Zambia na ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakiitwa mara kwa mara katika timu ya taifa ya Zambia akiungana na kina Clatous Chama na wachezaji wengine ambao wamekuwa wakiitwa katika kikosi hicho cha Zambia. Kwa ujumla tangu mwaka 2007 ambapo 2017 amesainiwa na klabu ya Orlando Pirates, Justin Shonga mpaka sasa ameshacheza zaidi ya mechi 24 kwenye Premier League, lakini pia mechi 24 kwenye timu ya taifa ya Zambia na ameweza kufunga mabao 13 katika timu yake ya taifa ya Zambia. Kwa unaweza kuona rate yake na uwezo wake wa kufunga mabao Justin Shonga sio mbaya sana, hasa kwenye timu ya taifa ya Zambia akicheza jumla ya mechi 24 pekee na kuweza kufunga mabao 13. Kwa hiyo huyu ndio Justin Shonga na profile yake ndio hiyo kama nilivyoweza kukueleza kwa ufupi sana. Mabingwa wa zamani wa ligi hapa barani Afrika, nazungumzia TP Mazembe Englebert, wanatajwa kuwania saini yake kwa udi na uvumba kwa ajili ya kuboresha kikosi chao. The same kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba Sports Club nao wanatajwa kuweza kuwania saini ya Justin Shonga kwa ajili ya kurekebisha kikosi chake. Kwa hiyo Senzo Mazingisa ndo anasimamia suala hili la Justin Shonga, na akizungumza alivyopigiwa simu na baadhi ya vyombo vya habari ikiwemo gazeti la Champion, aliweza kuzungumzia story hii na kuweza kuweka wazi kwamba kweli wako kwenye mchakato, japo hawezi kusema hivi sasa kwamba atamleta Justin Shonga katika klabu ya soka ya Simba. Kitu ambacho ameweza kukisema ni moja kati ya wachezaji ambao mwalimu wa Simba wa hivi sasa Sven Vandenbroeck amemrecommend kama wachezaji ambao watakuja kuboresha kikosi cha Simba hasa kwenye michuano ya kimataifa msimu uliokuja. Kwa hiyo Senzo amekiri kwamba ni kweli wapo kwenye mchakato na wanamtizama kwa ukaribu zaidi Justin Shonga kwa ajili ya kusajiliwa ndani ya kikosi cha mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia akitanabaisha, mwalimu Sven Vandenbroeck amekuwa akimtizama kwa jicho la tatu, akiamini kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao watakuja kuongeza thamani katika eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Simba. Na hii pia inakuja kama kuwa nafasi ile ambayo alitajwa kurejea Emmanuel Okwi, pengine endapo Justin Shonga atapatikana, basi dili la kurejea Emmanuel Arnold Okwi ndani ya kikosi cha Simba linaweza kuwa limefutika ama kutafutwa mchezaji mwingine. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Okwi amekuwa akicheza vizuri sana ndani ya Simba, akionyesha uwezo mkubwa kipindi chote ambacho amekuwa akiitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kuondoka kwake ndio kumekuwa kukitafutwa baadhi ya wachezaji ambao watakuja kupresent ama kucover ile nafasi yake kwa ajili ya kuendeleza makali ndani ya kikosi cha Simba. Ndio maana tukashuhudia kina Deo Kanda wakiletwa kwa ajili ya kukava nafasi hiyo, lakini bado inaonekana wanahitaji usaidizi wa wachezaji wengine kama hawa kina Justin Shonga ambaye mkataba wake na Orlando Pirates ndio unamalizika mwezi August, na akiwa ameshatumika pale kwa zaidi ya misimu miwili na kuonesha kile ambacho ameweza kukionesha ndani ya Orlando Pirates. Sasa upepo unaonekana kama kumkatikia hivi ndani ya Orlando Pirates na ameshindwa kuperform vizuri msimu huu akifunga idadi ya mabao 4 tu kwenye ligi kuu pale nchini Afrika Kusini, kitu ambacho kinafanya ama kinampa nafasi ya yeye kujaribu maisha sehemu nyingine. Lakini pia kitu ambacho kinatajwa huenda kikamleta Justin Shonga hapa nchini Tanzania ni uwepo wa mtu kama Clatous Chama katika kikosi cha Simba ambaye wanacheza naye timu ya taifa ya Zambia, na inasemekana moja ya mbinu ambazo zinatumika kwa ajili ya kumleta Shonga katika klabu ya soka ya Simba ni kumtumia Clatous Chama kwa ajili ya kuzungumza na Mzambia mwenzake huyu juu ya kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba, mipango, mikakati, lakini pia maisha ya Simba, na atumike kuweza kumshawishi Mzambia mwenzake huyu aje kuitumikia klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunasubiria taarifa na updates kuhusiana na suala hili. Kwa hiyo ni vita kama nilivyoweza kukueleza ya TP Mazembe chini ya Moise Katumbi kuweza kuinasa saini ama kuitafuta saini ya Justin Shonga ambaye anatumika pale Orlando Pirates, na dau lake kama nilivyoweza kukutajia ndo kiasi hicho cha fedha shilingi 800 milioni za Kitanzania dhidi ya vita ya rais ama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji pamoja na timu yake na CEO Senzo Mazingisa kuhakikisha wanainasa saini ya Justin Shonga katika kuja kuboresha kikosi chao.
Sasa yetu ni macho, tuendelee kusubiria, lakini ningependa kusikia kutoka kwako, una mawazo gani kuhusiana na Justin Shonga? Unahisi dau la milioni 800 Simba Sports Club walitoe ama hilo dau la milioni 800 watafute wachezaji wengine katika kikosi?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.